Pia kupitia kituo cha huduma kwa wawekezaji mahala pamoja, yani Investors One Stop Facilitation Center, tumerahisisha utaratibu wa utoaji huduma kwa wawekezaji wetu. Wanasaidiwa kuweza kupata vibali, kuweza kupata leseni na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha usajili wa miradi yao. Lakini hata baada ya kukamilisha usajili, tunayo idara yetu ya aftercare ambayo inaendelea kuwahudumia kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanatekeleza miradi bila kuwa na changamoto zozote, na pale ambapo zipo basi zinatatuliwa kwa wakati ili kuwezesha miradi kutekelezwa kwa ufanisi na tija. Kwa kushirikiana na wadau wenzetu wa uwekezaji hususan TRA, lakini pia mabenki na mgeni rasmi katibu tawala wa mkoa wa Katavi ametuambia, sisi kituo cha uwekezaji Tanzania tunawekeza wawekezaji kuweza kufikia na kutekeleza miradi ya ndoto zao kwa kuwapatia vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi ili kuwezesha utekelezaji kwa kasi na kuleta unafuu katika mitaji ya uwekezaji inayohitajika ili kutekeleza kwa ufanisi miradi iliyokusudiwa kutekeleza. Lakini wenzetu wa benki wao wanaleta unafuu kwa kuwawezesha Watanzania kuweza kupata mtaji na hatimaye kutekeleza ile miradi ya ndoto yao. Lakini tunapoongelea vivutio vya kikodi vinatoka kwa msaada wa wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambao leo tulikuwa nao na wamepata fursa ya kutoa elimu ya kodi kwa wafanyabiashara, wajasiriamali, wawekezaji na waandishi wa habari.